Sasa basi, ikiwa mwanamke hafai kuolewa bila ya walii, huyo walii nani? Wilaya, Mtume ametuambia alwilayatu luhmatun kaluhmatin nasab, wilaya ni kinyama kama kinyama cha nasaba. Bimaana wilaya ina mafungamano makubwa na nasaba. Wilaya hii tunayozungumzia usimamizi wa ule mwanamke kuolewa ni jambo ambalo lina mafungamano makubwa na nini? Na nasaba. Hivyo basi haiendi upande wa kina mama, kwa sababu mama na mwanae wanasema nasaba ni tofauti. Mama hata akizaa mtoto wa kiume alafu pengine baba akamwacha sijui nini, mama siku akataka kuolewa, mtoto wake wa kiume hamtolei idhini mamake ya kuolewa. Nimekupa idhini umuoe mamangu. Mtoto wa kiume hamtolei mamake idhini. Kwa nini? Kwa sababu mtoto wa kiume na mama ni nasaba mbili tofauti. Mtoto wa kiume nasaba yake ni ya babake alomzaa, na mama nasaba yake ni ya babake alomzaa yeye. Nasaba mbili tofauti. Huyu mtoto aitwa Muhammad bin Salim, babake ni Salimu, na mama aitwa Aisha bin nani huko, bin sijui kitu gani. Mama nasaba yake enda huko, ya mtoto enda huko, kila mmoja na babake. Haiendi upande wa mama. Isifahamike kwamba mama na mtoto ni vitu viwili tofauti kwa kuwa nasaba ni tofauti. Mtoto na mama tunapokuja katika wilaya twasema ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo mtoto hamtolei idhini, yani mtoto hamtolei idhini mamake, wala idhini haiendi upande wa kina mama. Ama tunapokuja katika mambo mengine, hawa ni kitu kimoja, kwa sababu mtoto ni damu ya huyo nani, huyo mama pia. Ama katika kuozesha mama na nini, wilaya haiendi upande wa kina nani, wa kina mama. Haya mambo lazima yaeleweke, kwa sababu utakwenda mahali mama mwenyewe ashajitengeza, leo binti yangu namuoza, amealika marafiki sijui majirani nini, alafu ukamwambie huna wewe, humtolei idhini huyu, unaona kama nini, binti yangu simtolei idhini. Hakuna wilaya upande wa kina mama. Mawalini hawa 10 na wengine utawajazia wewe, lakini hawa 10 ndio wale wenyewe. Wali wa kwanza ni baba mzaa binti aliyemzaa tu. Binti haolewi bila babake. Baba akikosekana baba, tutakwenda kwa babu mzaa baba. Upande ni upande wa baba, wilaya ni kama nasaba vile. Babu mzaa nani? Baba ndo atakayetoa idhini ya binti kuolewa na ndo ambaye atakuwa ni wali wa pili huyo. Tukimkosa babu, tutamtafuta ndugu yake ule msichana waliyezaliwa baba mmoja mama mmoja. Huyo ndio namba 3. Baba hayuko, babu mzaa baba hayuko, tutakwenda kwa ndugu yake baba mmoja mama mmoja, tutachukua, atakuwa ndo wali katika ile ndoa, ndo mwenye kutoa idhini pale. Tukimkosa huyu, tutakwenda wanne, ndugu yake wa kiume baba mmoja, ndugu yake wa kiume baba mmoja. Huu ni wanne. Wa kwanza ni baba, wa pili ni babu mzaa baba, wa tatu ni ndugu kwa baba na mama, wa nne ni ndugu kwa baba. Namba 5 usimweke ndugu kwa mama, itakuwa tutakwenda upande wa nani? Wa mama. Ndugu kwa mama hayumo. Tustopia hapo tu. Ndugu kwa upande wa baba, baba yao mmoja, mama tofauti, huyo ndo wa nne. Tukimkosa huyo, tutaenda namba 5, mtoto wa ndugu kwa baba na mama. Huyo msichana anayeolewa huyu ana ndugu yake wa kiume. Sikize vizuri muelewe huyu. Huyu msichana aolewae ana ndugu yake wa kiume, bradhake. Huyu bradhake ni bradhake baba mmoja mama mmoja. Sasa mtoto wake wa kiume ndo atakayetoa idhini ya huyu. Bado nasaba iko, bado tuko upande wa kina baba, hatuendi upande wa kina mama. Mtoto wa ndugu kwa baba na mama. Kwa hiyo tutauliza, wewe unayeolewa babako alokuzaa yuko hayuko?
Amekufa. Babu yako mzaa baba hayuko, amekufa. Sawa. Ndugu yako wa kiume baba mmoja mama mmoja, pia amekufa. Sawa sawa. Ndugu yako wa kiume upande wa baba pia amekufa. Sawa. Yule ndugu yako upande mlozaliwa baba mmoja mama mmoja, anaye mtoto wa kiume? Anaye. Tutamtaka huyo sasa, ndio atakayetoa hivyo. Tukimkosa huyo, tutakwenda kwa mtoto wa kiume wa ndugu yake kwa upande wa baba. Mtoto wa kiume wa ndugu yake kwa upande wa baba, tutamuuliza ndugu yako wa kiume kwa upande wa baba na mama anaye mtoto? Ahana, maskini alikufa yeye na mtoto wake alikufa. Sawa. Ndugu yako kwa upande wa baba yuko hayuko? Na ule mtoto wake aliacha mtoto wa kiume? Yule ndugu yangu tuliozaliwa baba mmoja, huyu hapa ndo mtoto wake wa kiume, huyu ndo atakayetoa idhini. Huyo ni wa sita. Tukimkosa huyo, sasa tutakwenda kwa upande wa kina ammi. Ammi ni ndugu yake baba. Nafikiri tuelewana, tuko upande wa kina baba, wilaya haiendi upande wa kina nani? Na mama. Ammi tutaulizia babako mzazi anaye ndugu kwa upande wa baba na mama? Huyu hapa ndo ammi yangu, ona huyu na babangu mimi, baba mmoja mama mmoja, ndo tutamchukua huyo. Sasa tumefika kwa kina ammi. Tukimkosa huyo ammi, tutamuulizia ammi kwa upande wa baba, babako anaye ndugu yake waliyezaliwa baba mmoja? Huyu hapa, ona huyu na babangu mimi mzazi, baba yao ni huyo mmoja, huyo ndo ambaye atasimamia pale. Tukimkosa huyo ammi kwa upande wa baba, tutakwenda kwa mtoto wa ammi baba na mama. Tutamuuliza babako yule ndugu yake baba mmoja mama mmoja, umetuambia amekufa. Ndugu yake babangu waliozaliwa baba mmoja mama mmoja alikufa, ambaye ndo ammi huyo kwa baba na mama. Je, ana mtoto wa kiume? Anaye. Amlete huyo. Tukimkosa huyo, tutakwenda wa kumi, mtoto wa ammi kwa upande wa baba. Mtoto wa ammi kwa upande wa baba, babako yule ndugu yake waliyezaliwa baba mmoja ana mtoto wa kiume? Anaye huyo. Hawa ndio aulia, ndio mawali ambao hutoa idhini kwa mwanamke kuolewa. Baada ya hapa wewe mwenyewe utafuata ile asabati namna ilivyopangwa, lakini katika hawa hakosekani mmoja. Sasa utashangaa ukifika mahali ulizwa, mjomba vipi mjomba? Mjomba wa kazi gani? Mjomba subiri halua tu tule sote. Hatoi idhini mjomba. Wajua lakini huyu mjomba ndo aliokuwa akimlipia school fees. Ndo nini? Kwani hawezi kufanya tu kama ihsani kumfanyia mtoto wa dadake? Mpaka baada ya kufanya akitaka kuolewa yeye atake kutoa idhini hayumo. Wajua basi huyu babake bana alikufa huyu akiwa mdogo bana, mimi nikamoa mamake kamlea. Huyu mimi namlea kwanza hiyo nyonyo huyu namlea mimi. Kwa hiyo nataka kumtolea idhini. Wewe ni baba wa kumlea, haujapewa mamlaka ya kumtolea nani? Kumtolea idhini. Twawataka watu wake huyu mtoto. Huyo babake ankufa kweli, wewe ndio uliomlea tangu mdogo. Hana huyo baba hana watu anao. Sasa tutaka tuanze kufuatilia huo upande wa babake. Wewe ulimlea, una thawabu zako kwa Mwenyezi Mungu nyingi, lakini haya ni masala ambayo kwamba hayaendi hivyo unavyotaka wewe. Kwa ajili hiyo, lao waulizwa mawalii katika ndoa ni wapi? Ni hawa tuliowazungumza kwa hunu mpangilio, ndivyo watafutwavo. Mmoja katika wao ikiwa kuna tatizo kwake, tutakwenda kuolewa chini yake. Kuna tatizo pengine mwendawazimu, tutamfuata olewa chini yake. Huyu sijui tutamfuata olewa chini yake, mpaka tutampata atakayekuwa walii katika ile ndoa.